ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فحديثنا اليوم يدور حول الاحتفال بميلاد المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم والتحلي بمكارم الأخلاق. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtukufu wa daraja kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu Waislamu, ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mazungumzo yetu katika hii Aljumaa, somo kubwa litakuwa ni kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad kwa kufanya mahfali mbalimbali ya kuenzi yale yote mazuri aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na aliyotumilizwa kwa ajili ya mambo hayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sambamba na hilo ni kujipamba na tabia njema, tabia tukufu, tabia nzuri, tabia ambazo kama mwenyewe anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetuma au nimeletwa kwenu, nimetumilizwa kwa ajili ya kuhakikisha natimiza jukumu langu la kueneza tabia njema. Kwa hivyo tunapohakikisha tunaenzi mazazi ya Mtume Muhammad, tuhakikishe sisi tunaoenzi mazazi ya Mtume, tunaoshereheka na kukumbuka siratu dhatia, CV za Mtume Muhammad. Moja katika CV za Mtume ni tabia njema. Wewe na mimi na mwingine, alladhina nadai mahabbatahu sallallahu alaihi wasallam, ambao tunadai Mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad. Miongoni mwa mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad ni kusimama na kuhakikisha wewe ni mdau mwema wa kufanya tabia njema, kuamrisha mema, kukataza mabaya, yale ambayo Mwenyezi Mungu ndiyo akaufanya ummati Muhammad kuupa nembo kuwa ni umma bora. Akasema kuntum khaira umma, nyinyi ummati Muhammad mmekuwa ni umma bora. Kwa sababu ya kuitwa ummati Muhammad ni umma bora, kwa sababu ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha tabia njema, mambo mema anayoyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mnakatazana tabia mbaya, mambo mabaya katika mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amekuja kuyakemea na akatumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kazi ya kurekebisha umma uliopinda kwa kutenda matendo mabaya. Waislamu, hiyo ni kazi ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo tuhakikishe tunapoenzi mazazi ya Mtume Muhammad, sisi wenyewe tuwe mstari wa mbele kwa kutenda yale mema, kusimama katika tabia njema ambazo ametufundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya hivyo utakuwa wewe kweli unasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweleza na akamsifu ndani ya kitabu kitakatifu Qur'ani katika Suratul Qalam aya ya 4 alipomwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Nabii Muhammad wallah uko unaishi juu ya tabia njema. Kama kuna mtu ana tabia njema basi hafiki tabia njema alizokuwa nazo Nabii Muhammad. Nabii Muhammad alikuwa hamdharau mtu. Nabii Muhammad alikuwa hana kibri. Nabii Muhammad alikuwa anamheshimu anayemjua na asiyemjua. Nabii Muhammad alikuwa si mnyanyasaji wa kijinsia. Nabii Muhammad alikuwa hapendi kitendo cha watu kumwaga damu. Nabii Muhammad alikuwa ni mdau mkubwa wa kuenzi amani dunia nzima. Mapinduzi ya amani duniani yameletwa na Mtume Muhammad. Na tunaelewa kabla ya kuja Nabii Muhammad watu walikuwa wakiishi katika ujahili na ukafiri mkubwa, dhulma kubwa, uonevu mkubwa, unyanyasaji mkubwa. Lakini Nabii Muhammad baada ya ujio wake amepiga vita vitendo vyote vibaya, tabia zote mbaya, ameondosha ujinga, ameuondosha uonevu, ameondosha unyanyasaji, hata unyanyasaji wa kijinsia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameondosha, kwa sababu ndiyo kazi aliyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitathmini, mimi na wewe na mwingine tunaodai kumpenda Mtume Muhammad, kumwenzi Mtume Muhammad. Je, tunasimama katika haya ambayo yeye mwenyewe aliyokuja nayo huyo tunayemwenzi Nabii Muhammad? Tumwenzini Mtume Muhammad kwa kutenda matendo yaliyokuwa mema, matendo yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, matendo anayoyaridhia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuamrishe kuwalea wajane, kuwalea mayatima. Kipindi kama hiki watu watoe sadaka kwa wingi, watu wawatazame wagonjwa. Ndiyo mambo aliyokuwa anafanya Nabii Muhammad. Watu wawajali jirani zao wa karibu, watu wasikate udugu. Haya yote ni katika makarimul akhlaq aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ndio maana akatuambia katika mafundisho yake, ittaqillaha haithuma kunt, mwogope Allah lolote utakalotaka kulifanya baya, mwogope Mungu. Zuri lolote utakaloamrisha lifanye kwa ajili ya Mungu. Ittaqillaha haithuma kunt, mwogope Mungu popote utakapokuwepo. Wa atbi sayyi'atan hasanata, nafuatisha baya ulilolifanya imma makusudi Au bahati mbaya, basi lifuatishie kwa kutenda jema, tamhuha, lile jema litafuta jambo baya ulilolifanya. Mwisho Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akahitimisha mazungumzo yake kwa kusema, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, ishi na watu, tangamana na watu, shirikiana na watu kwa tabia njema, kwa sababu yeye mwenyewe Nabii Muhammad, hiyo ndiyo kazi aliyotumwa na Mwenyezi Mungu pale aliposema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumilizwa ili nije kutimiza tabia njema. Ndugu Waislamu, tuamrisheni mema na tuhakikishe sisi tunaamrisha mema, tunafanya mema. Tukatazeni mabaya na tuhakikishe sisi tunayokataza mabaya tunakatazika na mabaya. Haya ndiyo aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni vyema kama tunataka kioo, kama tukitaka role model, tumwige Nabii Muhammad. Amesema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Amekuwa kwenu mtume wa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama uswatun hasana, ni kiigizo, kigezo kilichokuwa chema, liman kana yarju Allaha, kwa yoyote ambaye anataraji kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmal akhir, na akawa anayamini siku ya mwisho, amfanye Mtume Muhammad kuwa role model wake, kiigizo chake, aendane na akhlaki za Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiri kwamba Mtume Muhammad kamtuma kuwa ni rehema kwetu aliposema, fabima rahmatin min Allah, ay bisababi rahmatin min Allah, kwa sababu ya rehma za Mwenyezi Mungu kuhurumia umma, linta lahum, wewe Nabii Muhammad umekuwa mpole kwa watu, umekuwa msamehevu hata kwa wale waliokutendea mambo mabaya, hukulipiza kisasi. Umekuwa wewe ni mwenye kusimamia haki, umekuwa wewe ni mwenye kuondosha dhulma, imekuwa wewe ni mtetezi wa wanyonge. Nabii Muhammad, linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, lau ungekuwa jeuri, gaidi, msusuavu wa moyo, kibri, huambiliki, watu wangekukimbia wala wasingekufuata na wala wasingeingia katika dini ya Uislamu. Lakini watu wamekukubali Nabii Muhammad, wameingia katika dini ya Uislamu afuaja, makundi kwa makundi, si kwa sababu ya upanga, si kwa sababu ya ugaidi, si kwa sababu ya kibri na ujeuri, ni kwa sababu ya upole na huruma zako alizokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakaipenda dini ya Uislamu na kukupenda na kukuthamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laiti ungekuwa si hivyo, watu wangekimbia, ungekaa na wangejitenga mbali na wewe. Fa'fu anhum, wasamehe wanaotaka msamaha, wastaghfir lahum, uwaombee msamaha makosa yao waliokufanyia na wakamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washawirhum fil amr, kaa nao mjadiliane katika mipango mikakati ya maendeleo. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukitaka jambo lolote ewe Nabii Muhammad au wewe mfuasi wa Nabii Muhammad, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wote wenye kumtegemea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ya maashara almuslimin, falnatahalla bimakarimi alakhlaq, enyi ndugu Waislamu, tujipambeni kwa tabia njema. Miongoni mwa kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad, tusherekee tukiwa tunatimiza tabia njema, kwamba Mtume Muhammad ni mtume ambaye alisifika kwa tabia njema. Hatuna budi sisi wafuasi wa Nabii Muhammad kumsifia, kumsherehekea, kumtakia rehma kwa kujipamba kwa tabia zilizokuwa njema. Endapo tutadai kwamba sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad kwa kuimba, kupiga dufu, lakini yale yote yaliyojipamba Mtume Muhammad sisi hatuna, basi hao watakaotuambia bidaa itakuwa ni bidaa kweli. Sasa wasipate wale kipenyo wenye kuipiga vita kusherekea mazazi ya Mtume Muhammad Kwa kusoma ramani dira kutoka kwetu sisi wafuasi wa Mtume Muhammad. Tutekelezeni haya ili wakose hujaj na barahini za kupiga vita kusherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaelekea katika kusherekea kidunia na kitaifa mazazi ya Mtume Muhammad, ambayo kitaifa yatafanyika pale mkoani Kagera katika uwanja wa Kaitaba yakiongozwa na Samaha Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali na timu nzima ya BAKWATA Tanzania nzima. Mahafali ya kusherekea na kuenzi mazazi ya Mtume Muhammad yatafanyika pale Kagera, uwanja wa Kaitaba. Kwa hivyo nyote unaombwa pia vile vile kuhudhuria kwa ajili ya kupata thamani na thawabu za kuelezea na kumsifu pamoja kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah.